Achia ewe jini, achia mimba hiyo, achia mtoto huyo, achia, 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 achia mtoto huyo, achia mtoto huyo, ewe jini, ewe jini, ondoka, ondoka, ondoka.
It is a powerful, strongest, and a healing word of God brought to you by Pastor Charles David from Katoro Geita.
Shida, mtu wa Mungu tusaidie, wanawake wetu ni wazuri.
He is a true messenger who has done a lot as God has been using him inside and outside Tanzania. The God's miracles are with him as you will be blessed by his beautiful message, and God will meet all your needs as you hear his word. This is one of his crusade done at Wabarikiwa wa Kimataifa in Katoro Geita, where God did use him and the people were fully blessed.
Wako tayari kwenda. Nasema na mimi mchana wa leo, uwe tayari kuanzisha jambo lolote, hata kama mtaji wako ni mdogo, uwe tayari kuanzisha, uwe tayari kuweka mipango na kuianzisha. Yupo anayetoa mtaji, yupo anayetoa nguvu, yupo anayetajirisha, yupo anayeruhusu mema. Kwa nini? Wote hatuwezi kuwa wahubiri, lakini lazima wawepo watu kina Mariamu huku nyuma, wawepo watu ambao mifuko, wawepo watu ambao wana akaunti zaidi ya moja. Akienda CRDB kuna jina lake, ukienda NMB yuko jina lake. Haleluya, glory. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengi wapendwa, wana ile tabia ya kukaa mahali umekaa, utakufa na njaa. Mungu anataka mtu atakayeanza jambo, halafu yeye Bwana wa majeshi anamwambia Musa, mbona unanililia? Futa machozi. Hiyo bahari haiwezi kugawanyika, lazima ufanye kitu, uwe tayari kufanya jambo. Halafu iko nguvu, inasema Biblia, ukatoka kama upepo ukaanza kuyasukuma maji. Wakati mtu wa Mungu amenyosha kwenye bahari, nguvu ya Mungu ndo ilikuja. Wakati mwingine huwa ninaanza kuombea watu sihisi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine huwa ninaanza kuhubiri sihisi chochote, lakini nikianza kuhubiri sema amina, na kuwa kama nimechomeka nyaya pale Kalvari, naanza kusikia mafuta, naanza kusikia mtembeo, maana najua mbingu zinainuka, zinaruhusu kitu kitendeke. Wakati mwingine ninapoombea sihisi chochote, lakini that's why niliwaambia asubuhi, nilikuwa naambia mama, yani inapofika saa 4 kila kitu kile kimemalizika. Na hapa nimewaambia ambia sana hapa. Kwa hiyo kuna tukio nyeti sana siku ya leo. Kuna watu mtani, tunaingia mwezi wa 6 kesho. Hatutaingia watu wa kawaida. Lazima watu watiwe mafuta, waanze kufunction kwa mafuta sio ya kawaida. Haya, sikwambii kwamba nina chupa nimeificha hapa, lakini Bwana atatia mafuta watu. Nasema yupo ambaye pembe yake iko tayari kufunguliwa. Nasema yupo ambaye ameshajaza pembe kwa ajili ya kumimina, kwa ajili ya kuiachilia, wengine yatawamwagikia. Hallelujah, glory. Hallelujah, glory. Ukitiwa mafuta unakuwa sio wewe unayetenda, yaani unakuwa sio wewe unayeishi, lakini yale mafuta juu yako. Inasema Biblia kitu cha ajabu, wakati Goliati ametukana, alikuwa anatukana watu ambao hawakuwa na mafuta juu yao. Ghafla akatokea kijana aliyetiwa mafuta, aliyetengwa kumaliza shida za watu, aliyetengwa kutatua.